Bana, nimekutana na ndugu zangu hapa Wadudu. Yo, bana ni aje washikaji?
Sema ni Kizazi OG.
Ni kama mbele baba.
Shwari kabisa.
Kwanza ni Kizazi OG.
Oya, ni aje mwana?
Fresh salo.
Mzuka.
Mzuka baba wako wenyewe bila kumwagilia.
Hapa mzee wangu.
Hapa hivi ulikuwa unauliza nini?
Ni gani?
Ah, hiyo hiyo. Hiyo fresh.
Bana, mtazamaji wa 7 Media, tumekutana na Wadudu hapa. Wadudu hawa wapo Dar es Salaam. Sasa kutokea Chuga mpaka Dar es Salaam, kipi ambacho kimewaleta Dar es Salaam? Bana, nani anaweza kutuambia ni sababu gani ambayo imewafanya kuwaleta hapa Dar es Salaam? Mmekuja kufanya nini?
Kila mtu anaweza kuelezea.
Yaani kwanza Dar es Salaam sisi tumekuja kwanza kula joto kidogo. Tunataka tununue joto kidogo tupeleke Arusha.
Mnunue joto mpaka Arusha.
Joto imekuwa kali, baridi eti joto. Baridi imekuwa kali sana kule Chugani yani. Inabidi tuchukue joto hata ya Bugujero tuende nayo Arusha. Si ndio?
Arusha.
Alafu tuna EP yetu ya ngoma 6 iko YouTube, inaitwa Vita ni Vita. Ukiingia tu YouTube ukiandika Kizazi OG utaiona EP yetu ya ngoma 6. Si ndio? Tumekuja pia tuitambulishe na yenyewe. Alafu pia tumekuja, umeona mazaga yetu tumevaa?
Yeah.
Hii mazaga ilikuwa ni makubwa hivi. Umeona hivi?
Tumetembea na mguu mpaka ikaisha.
Yani tumekuja na miguu mpaka yani lami imekula mazaga yetu.
Yaani mmetembea kwa mguu kutoka Chuga mpaka Dar.
Yeye kutoka Arusha mpaka Dar.
We, acha mashaka.
Masiara tena kwani hiyo ni yenyewe inakwambia masiara.
Mmetumia dakika ngapi yani kutoka kule au masaa mangapi?
Dakika zilikuwa 162. Acha uongo ndugu yangu. 162 dakika zilikuwa 162.
Dakika 45. Wewe unataka uniambie hujapanda ndege?
Mimi ndege nilipanda lini mimi? Mimi nimekuja na miguu rasta.
Dakika 40.
Mbona unanisaliti rasta? Wewe unataka kujifanya tena hii?
Anyway, Wadudu ni kwamba mmebadilisha jina sasa hivi na mnaenda kwa jina gani?
Sisi ni sio tumebadilisha jina.
Sisi ni Kizazi OG. Sio tubadilisha, tuwezi badilisha.
Kizazi OG na sio Wadudu tena.
Yeah.
Wadudu ni AKA.
AKA Wadudu.
Sisi ni mavirus, aka mavirus.
Kizazi OG AKA Wadudu. AKA Mavirus.
Mavirus.
Okay, kumekuwa na moja kati ya kitu ambacho kinaendelea pale Arusha ni kwamba mkuu wa mkoa anawakubali kinoma Wadudu. Unadhani ni kwa nini mkuu wa mkoa anawakubali sana?
Kwani ataacha kusapoti machali zake? Anatusupport kwa sababu sisi ni wanaharakati na yeye ni mwanaharakati. Always hustler understands hustler. Kwa hiyo anatuelewa mahasla wenzake.
Siku ya Land Rover Festival ni siku ambayo Wadudu pia mlitoa zawadi yenu kwa mkuu wa mkoa, si ndio? Mkapia pia pale vibe
Zawadi ilikuwa Mei Mosi.
Mei Mosi, kwanza
Mei Mosi, si ndio?
Ilikuwa Mei Mosi. Alafu muongea vizuri.
tuzungumzie hiyo.
Alafu kusema Mheshimiwa Makonda anatukubali. Sema pia Mama Samia anatukubali kwa sababu Mama Samia ndo aliyemwagiza Mheshimiwa Paul Makonda kuja Arusha duniani kwetu kule. Umeona? Sasa kwa hiyo ukisema Mheshimiwa Makonda anatukubali, anatukubali pia Mama Samia pia anatukubali. Kwa hiyo ile siku ya Mei Mosi, sasa turudi kwenye point.
Point.
Siku ya Mei Mosi tulitoa zawadi yetu tukaituma specially kwa ajili ya Mama Samia. Jamani, hiyo zawadi yetu hatujapewa mrejesho. Tumekuja Dando tunaanza kuuliza. Tunataka tujue iliishia wapi zawadi yetu. Kama haijafika kwa mama tujue. Kama imefika mama, tunaomba mrejesho mama, zawadi yetu umeipokeaje?
Zawadi ilikuwa ni nini?
Haikuhusu.
Hiyo ni siri yetu, kama ni pin number.
Haikuhusu.
Na mlimkabidhi nani?
Zawadi tulimkabidhi.
Mlimkabidhi zawadi alikuwa ni nani?
Sasa wanauliza tena maswali na majibu aisee, makamu wa rais baba.
Makamu wa Rais.
Makamu wa Rais.
Yes.
Ndio mlimkabidhi zawadi.
Tuli mbele ya kadamnasi la Mei Mosi, Wachuga wote wakiona. Mheshimiwa Paul Makonda akaiona zawadi yetu akasema hiyo ipokelee, maana tulikuwa tushampa taarifa.
Lakini zawadi hiyo mpaka saa hizi hamjapata mrejesho wote kwamba imefika kwa mama au haijafika.
Imefika au basi kama waliona ni mbaya waseme tuweke nzuri ifike, si ndio? Kama ni nzuri wameitamani hapana, iwahusu, waseme tutawapatia ya kwao. Ile ilikuwa ni special kwa ajili ya Mama Samia. Akienda pale Zanzibar kwake aiweke ndani kama saa, kama yani namna fulani vya amazing ponde thing.
Okay, bana, mwanangu kapteni hapa. Watu wengi sana waga wanashangazwa na muonekano wake. Tuonekane kwanza au sio? Mwanangu hapa, watu wanashangazwa sana na muonekano wako, lakini watu wengi wanakukadiria kwamba wewe ni kijana fani mdogo sana. Unaweza kuambia umri wako ni miaka mingapi?
Mimi umri wangu baba, mimi umri wangu ni kama wote. Unaona magari yote haya.
Yeah.
Ma Land Cruiser sijui manini, hiyo ndo miaka yangu. Ndo miaka ambayo ni kubwa, hata Jabas unajua na miaka.
Lakini pia kuna comedian mmoja hivi alishawahi kukutania kwamba anaweza kukupiga.
Baba.
Sijui kama unamkumbuka yule.
Ni Ankonzala.
Ni Ankonzala.
Anko Alikwambia kwamba anaweza kukupiga. Vipi wewe unamwambiaje?
Sasa hiyo si ni kama unafosi mlima wa kupanda maji.
Sasa umekuja town sasa Dar es Salaam. Vipi, una mpango wote kukutana naye?
Hiyo inapangwa hiyo.
Kwa Anko Nzala unamwambiaje?
Nataka nimfinye, nimpigie pale mlima Kilimanjaro ile pale.
Pale juu.
Pale juu ya mlima Kilimanjaro.
Akati anapigwa na baridi.
Wakati anapigwa na baridi, mimi nalianzisha pale pale. Namtia hapo kwanza.
Okay.
KO.
Bana, wadudu, moja kati ya kitu ambacho kinafanyika kwenu ni pamoja na tasnia ambapo mnafanya muziki lakini pia mnafanya comedy, si ndio? So far nyie mnaionaje game ya comedy kibongo bongo?
Game ya comedy kibongo bongo. Sisi kwanza sisi yani tunajikubali kwanza. Sio kuangalia game inavyoenda wala nini. Sisi always tunaenda bila kuendeshwa, tunaenda bila kuangalia watu wanafanya nini, sisi tunafanyaga tu. Kwa sababu sisi tunajua tunachokifanya hakipingwi na hakipingwi kweli baba, ni kitu ni tuko straight yani.
Tunafanya kazi.
Na sisi tunafanya comedy na muziki. Sisi ni wasanii wa kuimba, kukutana sisi kwenye show tuna perform baba, watu wanatimua vumbi.
Swali ambalo natamani kuwauliza wadudu ni kwamba Mimi Mars anajiita Chuga Queen. Nyie kama wadudu mnamtambua kama Mimi Mars naye ni moja kati ya Chuga Queen, na mnazungumziaje hilo swali?
Umesema mimi Mazi.
Mimi Mars, yeah.
Mimi siwezi kuwa Mimi Mazi. Sio siwezi tamka jina bila kusema mimi.
Mimi Mars msanii
Yeye sasa ngoja.
Yeah.
Yeye Mas.
Yeah.
Yeye Mas. Namjua kama Yeye Mas. Chuga Queen namjua Raro Nation. Diparato.
Yeah, Malkia mwenyewe.
Big Nation.
Rato Nation.
Mtoto mzuri mwenye pesa nyingi.
Kwa Mimi Mars sio?
Mtoto mdogo mwenye
Yeah, she's not the queen of
Yeye Mas ni Yeye Mas. Yeye Mas ni Yeye Mas.
sasa wewe.
Always yeye ni msanii wa kuimba tunamjua ni Dar es Salaam.
Ila ni anatokea Chuga kwa
Yule ni Mdaslamu, no.
Anazaliwa Arusha?
Yule ni Mdaslamu.
kwamba atokee Chuga.
Wewe hapa.
Hapana, yule ni
Yeah, imekuwaje sasa yeye anajiita Chuga Queen na nyie mumtambue ndugu yake?
Wachuga? Atakuwa meza, sijui labda yeye ana sababu zake, labda pengine kuna mchugaa anamchumbia, labda kaamua ampe hilo jina, hatuwezi
Ndio atuambie.
Anyway, tumalize na hivi.
kukataa.
Ikitokea sasa hivi Mama Samia anamuondoa Mheshimiwa Mkuu Makonda, Paul Makonda. Mheshimiwa Rais ikitokea sasa hivi anamuondoa Mheshimiwa Paul Makonda kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha. Nyie kama wadudu au watu ambao mnatokea Arusha, mpo tayari kwa sasa?
I say tunampenda sana na Mama Samia mwenyewe anajua tunampenda mheshimiwa.
Kwa sasa hivi hatuko tayari.
Au unasemaje chali yangu?
Baba.
Mama Samia anajua tunampenda?
Mama Samia mwenyewe anajua tunampenda, yule ni mama yetu.
Si ndio? Alafu
Kwa mpo tayari ahamishwe au aendelee kubaki?
hawezi kuhamishwa kwa sababu pale ameshafika, umeona eh?
Hawezi kuhamishwa.
Alafu yule amefanya sio wenyewe tumekuwa karibu na Mama Samia. Uongo chali yangu?
Ukweli baba.
Una lipi la kumwambia Mama Samia chali yangu? Tumwambie mama yetu.
Sasa mimi nachomwambia Mama Samia ni mama yetu. Ile zawadi kama imefika tuambie, kama haijafika tupate mrejesho, tupate hiyo zawadi ni
Tupate mrejesho. Tuna zawadi yetu tulituma kwake.
Kweli, angalieni bwana huko.
maalum sana.
Zawadi ni maalum.
Zawadi tulituma kuna Mei Mosi.
Hiyo zawadi ni special, hiyo zawadi ni special, si ndio?
Special gift tulituma kwa ajili ya mama.
Pesa kabisa.
Haya.
Bana, pamoja sana washikaji zangu.
Kwisha.
Pamoja.